Kwa kufika maeneo haya Isaka, tunawaombeni sana, utuangalie sana sisi akina mama tunapata shida, tena shida kubwa, hasa maji ya kunywa. Tunakunywa maji machafu ambayo yani hayastahili kabisa kunywesha watoto wala jamii. Tunaombeni sana tuangalie hili mkuu wa mkoa.
Maana hili ni soko kubwa kubwa kwa kweli. Ndizi kibao kila siku mnatoa, mnaweza mkaangalia kwenye orodha. Kutoka Malawi, Zambia, Dar es Salaam, Mtwara, kila sehemu wanakuja hapa kubeba ndizi. Lakini tija, hatuna maji kabisa. Na nyie wenyewe mlisema tujenge vyoo vya kudumu. Vyoo vya kudumu tutatumia na nini bila maji? Mmeliona hilo? Mtu akija kusema hodi nyumbani tunanuna. Tunajua ataenda na choo, ataenda kujisaidia, amwage maji ya kutoka wapi? Wakati ndoo moja tunanunua 500 kila wiki, mtu shilingi 15,000 kwa umri kama huu.
Kwa kweli mradi huu umechukua muda mrefu. Wananchi wa kijiji cha Isaka kwenye TV ndio tunaangalia mama anatoa hela za koki, watu wana maji na mwagika. Sisi hapa tuko center hatuna maji, tunakunywa maji ya mito. Kwa hiyo naomba kufika kwako huku, moja, umevunja rekodi. Tunakuomba mheshimiwa, ili uliangalie kama alivyosoma hii nani risala, anasema kwamba kuna changamoto. Kweli wananchi tunasubiri kwa hamu, inaelekea miaka miwili mpaka sasa maji hatuna. Tunaomba mheshimiwa utusaidie kwa hili.
Tulikuwa tumeahidiwa kwamba mwezi wa 8 2022 mradi huu utakuwa umekamilika, lakini sasa tumeshindwa kuelewa kwamba ni changamoto gani ambazo zimejitokeza mpaka saizi. Kwa hiyo ombi letu mkuu wa mkoa, tunaomba utusaidie kama kina mama.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika utekelezaji wa mradi huu kumekuwa na changamoto moja, ni kuchelewa kwa malipo ya hati ya pili ya mkandarasi ambayo imekaa zaidi ya miezi mitano, hali inayopelekea mradi huu kuchukua muda mrefu kukamilika. Mikakati ya kutatua changamoto hizo ni tumeendelea kuikumbusha Wizara ya Maji kulipa madai ya mkandarasi kwa wakati ili aweze kukamilisha ujenzi wa mradi huu kwa wakati na wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama karibu na makazi yao. Mradi kwa sasa, maji kwa sasa yamefika katika eneo la tenki na kwa ujumla ya utekelezaji wa mradi huu umefikia 70% kwa mradi. Kazi hizi zilizobaki tunatarajia kukamilisha ifikapo Januari 30, 2024.
Tutakuja kuona kwamba kinachosumbua ni nini. Hapa shida ni pesa. Na kwa kuwa shida ni pesa, akifika atajua kwamba pesa ndo changamoto. Kwa hiyo ni waahidi tu kwamba serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, maji lazima yatoke hapa. Na niwahakikishieni maji lazima yatoke. Kwa sababu kwanza tumpongeze mkandarasi, amefanya kazi kubwa mpaka alipoishia sasa hivi. Maana yake ni kwamba ingekuwa mtu mwingine asingejenga hata hilo tenki kwa milioni ngapi? 63 alizopewa. Lakini amekuwa mzalendo, amepambana mpaka asilimia karibu 70, si ndivyo? Lakini bado hajalipwa pesa zake. Huu mradi una shilingi milioni karibu 300, si ndivyo? 350, amelipwa 63 milioni. Na zile nadhani ilikuwa ni advance payment. Mradi utakiwa kukamilike mwaka 2022. Mwezi wa ngapi? Wa 8. Sasa hivi mwaka 2023. Mwaka 2000 na ngapi? 23. Maana yake imepita zaidi ya mwaka sasa. Mradi umekwama. Sasa mimi na imani sana kwamba Wizara ya Maji chini ya Mheshimiwa Aweso na mtendaji mkuu wa RUWASA Engineer Kivegalo, fedha zitakuja na tutafanikiwa. Na mimi nimefika hapa, lazima maji yapatikane.
Mimi niahidi tu kwamba kama kuna jambo mmelibaini lina shida na wananchi wanalalamikia, nichukue hatua mara moja kwa kutuma timu ije iangalie mazingira yakoje na mara moja tuweze kutoa suluhisho. Bahati nzuri nimekuwa sasa hivi muda si mrefu nilikuwa na waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, na kesho asubuhi tutakuwa na jambo fulani nitamweleza, lakini mara moja nitatuma timu ije huku iangalie tatizo ni nini na tuweze kulitatua kadiri itakavyowezekana. Mkoa, dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kutatua kero za wananchi. Kero mojawapo kubwa ni amani. Dhamira hiyo sisi kazi yetu ni kuiweka kwenye vitendo, na niahidi nitatuma timu iangalie nini hasa tatizo liko wapi, ili tuweze kulisukuma hatimaye wananchi waweze kupata maji safi na salama. Asante sana.
Shukrani sana. Mradi utakiwa kukamilika mwaka 2022, saizi 2023. Tuna imani na wewe, najua utafanya kazi kubwa.
Tunaomba tuipokee hiyo timu angalau wiki ijayo ije iangalie.
Asante sana,
Kikubwa hapa ni pesa tu.
asante sana, asante sana.
Asante sana, shukrani. Isaka oye! Isaka safi. Changamoto ya maji nimeiona na kule chini Ibhalilo nako kuna shida ya maji, nako tumeweka mpango wa kuhakikisha kwamba maji yanapatikana.